Hii ni siku mbaya zaidi tangu kuanza kwa maandamano ya kuipinga serikali ya Bangladeshi juu ya upendeleo wa watu kupata ajira katika utawala mapema mwezi Julai, huku idadi ya vifo ikitangazwa kufikia 409. Hii ni kulingana na ripoti ya shirika la habari la AFP na Associated Press iliyotolewa kutoka kwenye data za polisi, afisa na vyanzo vya hospitali. Takribani watu 109 waliuawa siku ya jana wakati wa makabiliano makali ambayo yalitikisa Bangladeshi kwa mujibu wa polisi. Maandamano haya yalisababisha Waziri Mkuu Sheikh Hasina mwenye umri wa miaka 76 aliyetangaza kujiuzulu na kutoroka nchini kwake kwa helikopta ya kijeshi kuelekea India, mshirika mkubwa wa kiongozi huyo wa zamani. Kukimbilia uhamishoni kulimaliza kipindi cha pili cha miaka 15 madarakani kwa Hasina ambaye ametawala kwa miaka 20 kati ya 30 iliyopita kama kiongozi wa vuguvugu la kisiasa lililoathiriwa kutoka kwa baba yake aliyeuawa pamoja na familia yake katika mapinduzi ya mwaka 1975. Hasina alikuwa ameondoka nchini kwa usalama wake mwenyewe kwa msisitizo wa familia yake. Hii ni kulingana na shirika la habari la BBC World. Hasina alivunjika moyo sana kwamba baada ya bidii yake yote wachache waliamua kumgeuka. Hasina alitoka katika uwanja wa ndege wa kijeshi wa Hindon karibu na Delhi. Maafisa wawili wa serikali ya India waliambia Reuters na kuongeza kuwa mshauri wa usalama wa kitaifa wa India alikutana naye huko, ila hawakufahamisha umma juu ya kukaa kwake au mipango yake hivi sasa. Ripoti na video mbalimbali za vyombo vya habari vya ndani zilionyesha maelfu ya watu wakivamia makazi ya waziri mkuu huyo, wakiimba nyimbo mbalimbali na wengine wakipora na kuharibu samani mbalimbali. Wakati huo huo, jeshi lilichukua madaraka na kutangaza kutoa nafasi kwa wadau wa kisiasa na wanaharakati wa mashirika ya kiraia kushiriki katika serikali ya mpito, kulingana na mkuu wa jeshi Jenerali Waker-Uz-Zaman katika hotuba yake kwa taifa kwa njia ya televisheni. Alisema amefanya mazungumzo na viongozi wa vyama vikuu vya kisiasa ukiondoa chama tawala cha Hasina, Awami League, na hivi karibuni atakutana na Rais Mohamed Shahabuddin kujadili njia ya mbeleni zaidi ya nchi hiyo. Kwingineko huko Dhaka, waandamanaji wamepanda juu ya sanamu ya babake Hasina, mwanzilishi wa jimbo hilo Sheikh Mujibur Rahman, na kuanza kulibomoa na kulishusha chini. Bangladesh imekumbwa na ghasia tangu maandamano ya wanafunzi mwezi uliopita dhidi ya mgao huo ambao unahifadhi baadhi ya nafasi za kazi serikalini kwa familia za maveterani wa vita vya uhuru wa nchi hiyo vya mwaka 1971 kutoka kwa Pakistan wanaoonekana kupendelewa na washirika wa chama cha Hasina. Nchi hiyo ambayo iliwahi kuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi unaokua kwa kasi duniani, hivi karibuni imekuwa ikikumbwa na kasi ya ukuaji wa uchumi, mfumuko wa bei na ukosefu wa ajira. Mimi ni Jina TZA. Hizi ni ripoti kimataifa.
আমার অনুভূতিটা হলো এমনভাবে ভাষায় বোঝানো যাবে না। আমি অনেক হ্যাপি, মানে নতুন একটা ইয়েতে আসছি আমরা, এটাই জন্য আমার কাছে অনেক ভালো লাগছে, বোঝানো যাবে না বাসায় এমন না। এখন আমার একটাই চাওয়া, যত মানুষ মারা গেছে, যত ছাত্র মারা গেছে, প্রত্যেক বা সব তদন্ত করে সবার খোঁজখবর নিয়ে, তাদের ফ্যামিলি কী অবস্থা তাদের খোঁজখবর নিয়ে শুধু তদন্ত করে এটা শুধু একটা বিচার করা দরকার, বিচার চাই আমরা।
আমাদের খুব ভালো লাগছে যে আমাদের দেশটাকে স্বাধীন করা হয়েছে। আমরা একটা ডিক্টেটরশিপ থেকে উঠে আসতে পারছি, আর এটা বাংলার একটা জাগরণ, যেটা আমরা ৭১-এ দেখেছিলাম, তার আমরা ২৪-এ দেখেছি। এটা আমাদের কাছে একটা গর্বিত সময়।